Bwana, kuelekea mashindano makubwa sana ya soka la wanawake kwa maana ya Gets International Tournament ambayo itafanyika kwenye uwanja wa Fountain Gate Arena zilipo shule za Fountain Gate Dodoma. Tupo katika uwanja wa Jamhuri kukutana na wadau wa soka ambao wanakuja, tutazungumza nao watupe maoni yao kuelekea mashindano hayo. Bwana, kuelekea mashindano hayo ya wanawake, binafsi kwa timu ambazo zinashiriki, wewe unaweza ukaona yatakuwa ni mashindano yenye ushindani kiasi gani?
Yatakuwa ni mashindano mazuri sana kwa sababu nimekuwa kwa muda nafuatilia ligi ya wanawake. Kwa mfano Fountain Gate wako vizuri sana. Ukija ukizungumzia JKT, JKT ni timu nzuri sana na timu ambayo naiona kabisa itaenda kufanya vizuri kabisa katika haya mashindano. Nawapa nafasi sana JKT kama watakuwa kama mwaka jana nilivyowaangalia. Kwa hiyo nahisi itakuwa ni timu itakayoleta upinzani sana katika haya mashindano.
Okay, sawa. Kwa mfano wewe kwenye mashindano sasa unaweza ukaisupport timu gani ukaiunga sana mkono kwenye mashindano hayo? Maana kwa Tanzania tunavyo vilabu vingi kama Yanga, Simba, Baobab watakuwepo, Fountain Gate Princess, lakini pia pamoja na JKT. Unaweza ukaiunga mkono timu gani?
Mmenikuta niko katika makao makuu kwa sababu niko katika makao makuu, mtanikuta niko Dodoma, kwa hiyo timu yangu itakuwa ni Fountain Gate, ndo timu ambayo nitakuwa naisupport iko Dodoma na mashindano yanafanyikia Dodoma, kwa hiyo lazima ni support Fountain Gate.
Una uhakika kwamba Fountain anaenda kutusua na kwenda kutetea ubingwa wake?
Naamini hivyo. Fountain Gate ni timu nzuri sana, niliangalia sana hapa katika mashindano yaliyopita ya ligi za wanawake. Kwa hapa niliangalia mechi karibia zote za Fountain Gate, nimeangalizia hapa Dodoma, nimeangalia hapa uwanja wa Jamhuri na nilikuwa katika kila mechi. Fountain Gate ni timu nzuri sana. Naweza nikawapa nafasi na sema nawapa nafasi. Acha niwape nafasi kwa sababu wako ndani ya mkoa. Nawapa nafasi sana, acha wafanye hivyo.
Bwana, Fountain Gate Princess, hili ni deni. Mashabiki tayari wana imani na nyie. Kwa hiyo wanachosubiri ni kuanzia Septemba 10 muwaonyeshe kile ambacho mlichokuwa nacho.